Yeah, ladies and gentlemen, welcome to another session. Karibu kwenye session nyingine ya Forex trading, and this is Frado FX. Na in short, kazi yangu ni kuhakikisha kuwa pengine kama kuna kitu ambacho kifahamu na kiweka hapa na unakuwa aware kabisa ya opportunity hii. Na remember, Forex ni fursa kama fursa zingine. Hii ni fursa na ukitumia vizuri pengine inaweza kwako ikawa ndo njia ya kutoboa kimaisha. Ni wengi waliotoboa, ni wengi na wafanya wawe mjini, ni wengi na wafanya wasome. Forex imesaidia watu kibao kibao kibao, tukiwa wengi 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 sana. In short, kama ulikuwa ufahamu, ni moja ya watu ambao pia waliweza kufika pale walipo ni Sir Jeff, lakini pia ukimwangalia mmiliki wa timu ya Watford, FX Pro, yeah, ni forex trading ndio imemfikisha hapo alipo. So forex ni fursa kama fursa zingine na ni fursa kubwa ambayo unatakiwa uichangamkie sana. So leo nimekuja kidogo fursa ni forex, but this is somehow different, kwamba kivipi tunafahamu Jumamosi na Jumapili forex haipo, lakini leo nakwambia no, you can still do forex hata Jumamosi na Jumapili. Kabla sijakupa tu full story and how unaweza ukafanya hiki kitu, na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, gusa neno subscribe hapo chini, then baada ya sekunde chache gusa kengele hiyo ili tuweze kuwa pamoja kabisa katika mwendelezo wa mafunzo haya ya forex. Umewahi kumsikia broker mmoja anaitwa binary.com? Je, umewahi kuisikia MetaTrader 5? Je, umewahi kusikia kuhusu volatility index? Na je, unadhani pengine katika forex tuna sell na kubuy currency peke yake? Hapana, hatubuy na kusell currency peke yake. Okay. Sometimes katika platform hizo hizo za MetaTrader 4 ambapo kuna forex, unaweza ukawa na metals. Okay? So we have forex inside, we have selling and buying of commodities na vitu vingine katika platform hizi hizi za MetaTrader 4, MetaTrader 5, lakini pia cTrader kama unaifahamu, lakini pia NetStation. So in forex we buy and sell currencies, but in MetaTrader 4 we buy and sell currencies, commodities na vitu vingine vingine. So leo nitakuja kukuelewesha zaidi, nataka nikupe overview uelewe. Kwa sasa hivi una uwezo wa kutrade Jumamosi na Jumapili, na leo ni Jumapili. Hivi sasa ni saa 11. Nimetoka kufanya trading forex, and if you don't believe nitakuaminisha hapa hapa. Sasa kuna vitu vinaitwa volatility index. Bila shaka umewahi kuvifuatilia volatility index, wengine wanavifupisha wanaita VIX. Volatility index zinafanyiwa trading kulingana na asilimia ya volatility. Kwa hiyo kuna 100%, kuna 75%, 50, 10. So those are the volatility index. Na kwa hiyo inavyokuwa kubwa zaidi volatility inakuwa kubwa. Yani volatility ile ambayo unaionaga wakati news imekuwa released ni volatility ambayo inapatikana huku. Sasa how can you trade volatility index? Na volatility index ni nini? Kama nilivyosema, volatility index, you don't have a pair of currency. You base on the volatility. Una base kwenye volatility ambayo ipo kwenye soko. Okay, sasa hizi sio currency, that's why hatuwezi tukasema kwamba una trade Jumatatu hadi Ijumaa, it means Jumamosi na Jumapili haipo. Hapana, volatility index tuna trade mpaka Jumamosi na Jumapili. Sasa zenyewe zinapatikana katika broker anaitwa binary.com. Sasa binary.com I think so hapatikani kwenye MetaTrader 4, anapatikana katika platform ya MetaTrader 5, na binary.com anafanya volatility index trading, lakini pia kuna Tiki trading. Kama hujafuatilia, that is your homework. TICK trading unaweza ukaifuatilia pia. Hii ni biashara nzuri ambayo yenyewe unakuwa una base on selling and buying, una purchase katika fall and rise, na ukisha purchase kinachotokea ni kwamba tunakuhesabia.
Kwamba ticks ngapi? 5 ticks. Okay, tunategemea kwamba kwa sababu umesema ni rise, it means kunakuwa na barrier, kuna mstari wa barrier. Kama ni rise, it means ule mstari wa barrier utavukwa na utakuwa kwenye faida, na faida ya hapa inakuwa imeshawekwa kabisa kwamba if you ukiweka sokoni $10 na ukafaulu hapa tutakupa $18. Kwa hiyo hii hapa yenyewe pia ni forex trading ambayo ni short imekuwa maneuvered, na every day watu wanajaribu kuitumia forex kama fursa. So volatility index, narudi tena katika volatility index. Nilikuwa namuongelea huyu broker ambaye ni binary.com ambaye anapatikana kwenye MetaTrader 5, na hizo ndio opportunity anazozifanya, na Tiki Trading inapatikana kwenye website yake binary.com, unaweza ukaikuta pale ukatrade, no shida kabisa. So volatility index zinapatikana katika MetaTrader 5, na ambacho natakiwa kufanya ni kama kifuatacho. So nimeingia katika MetaTrader 5 na this is the, bila shaka unaweza ukaona kuna quotes. Sasa hii kujumlisha ndipo ambapo watu tuna add vitu vingine, kuna forex, kuna metals, kuna F index, kuna hiyo, kuna volatility index, kuna energies. Kwa hiyo hapa kwenye volatility ukiingia wewe ndio ambapo utaanza ku add sasa vitu ambavyo unavihitaji. Okay. So unaweza ukaadd hii hapa, ukiclick tu inajiongeza kule, then unarudi. Leo ni Jumapili, remember, unaona. So ukija kwenye currency za kawaida soko limefungwa, umenielewa? Mfano Australian, Canadian dollar, hizo hazipo active, ndio maana unaona hazichezi chezi. Ila ukija kwenye volatility huku bila shaka unaona zinacheza cheza, that means soko lipo active, lina dance dance, okay? Lina dance dance. The more lina dance dance, the more volatility yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza ukasema katika hizi pair zingine volatility ni kama zero kabisa. That's why pia buy the price na ask price unaona zimetulia. So unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuingia kama ambavyo nimekuambia, unabonyeza hiyo alama ya kujumlisha hapo juu, then utakuja uzilete hizo volatility. Lakini unapokuwa unajisajili, kwa mfano let us say hapa, so find broker, unatakiwa kumwandika huyu binary.com, huyu wa kwanza. Ukishamwandika binary.com direct anakuja anakuleta huku. So uta fill leverage, uta fill initial amount na vitu kama hivyo, then utafanya. So nilinunua hapa ya, bila shaka unaona soko liko upande wangu. Okay. So that is how, that's why hata ukiangalia sasa hivi unaona soko lina yumba yumba kabisa. Kwa hiyo nakushauri pia mtumie binary.com, download MetaTrader 5, you can start trading even on weekend. Unaweza ukafanya biashara hii hata Jumamosi. Usiseme kwamba kwa sababu Jumamosi na Jumapili nakuwa free alafu forex na yenyewe imefungwa siwezi nikashiriki. Lakini nikwambie tu, onyo ni kwamba volatility index zinakuwa faster. That's why wakaziita volatility. Mbona ukiweka 100% it means ina move sana. Okay? Kwa hiyo volatility index ina tabia ya kumove chini kwa speed sana au juu kwa speed. That means unaweza ukapiga faida nyingi sana within short time, ndani ya muda mfupi, au ukapata hasara kubwa sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima uwe very careful kwenye volatility index. Utrade ukiwa very serious. This is the simplest way. Na next time pengine naweza nikawafundisha the way ambapo unaweza ukatrade the best strategy ku trade volatility index. I have it, na itakusaidia sana katika kutrade. So this is Frado Fx na nilikuwa najaribu kukuletea ujanja mwingine. Start trading hizi vitu. Sasa mtu mwingine anaweza akaniuliza kwa sababu sijui ni pair gani, mimi najua vipi na buy au na sell? No, yani hapo unakuwa una assume like muda wote kuna news, unaelewa? That's why volatility index. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya nitakuwa kutrade zile strategies ambazo unazitumia kwenye news. Ni strategies ambazo haziwi determined na pair. Sio, unanielewa kama yeah, haziwi determined na pair. Umeelewa? Strategies zipo, I will teach you. It is one of the simplest, it is the breakout bracket strategy ambayo ukiitumia hapa inakuwa na faida sana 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 sana. This was just a tutorial about how can you trade on weekends. Na mimi nilikuwa ni Frado Fx. Mpaka mara nyingine tena, usisahau kunitafuta kwenye namba hiyo 0754958520, only for business matters. Na maswali ya kawaida yote yanatakiwa kuwa hapa chini kwenye comment section na nitakujibu on time kabisa.